Bismillahi rahmani rahim. Ayuha alahibba, ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum. Hapa leo tutafichua uhakika unaoonyesha kwamba kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya zaidi ya miaka 1400 iliyopita amesema maneno ya uhakika ambayo leo hii yanatekelezwa kikamilifu na wasomi wa Magharibi, tena kwa umakini mkubwa. Uchunguzi huu umechapishwa kwenye gazeti la Brain and Behavior mwezi Aprili 2020. Uchunguzi huo unasema mtu anapojizuia tu kula na kunywa kwa muda wa masaa 16 kila siku, ubongo wake hutengeneza seli mpya za hisia. Ugunduzi huu, wapendwa wangu, ni wa karibuni kabisa na ni wa mwaka huu huu wa 2020. Wasomi hao wa Magharibi wanasema sababu ya jambo hilo haijajulikana hadi leo hii, lakini seli mpya zinazozaliwa na ubongo kutokana na saumu husaidia mwili kujikinga na maradhi mengi. Kiujumla, wapendwa wangu, ni kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya uzima wa ubongo wako na idadi ya siku anazofunga mtu saumu yake. Profesa Mark Mattson wa chuo kikuu cha John Hopkins anasema baada ya kuwa anafunga kwa miaka 25 kwamba amegundua kuwa saumu husaidia katika kuzaliwa seli mpya za hisia katika eneo la ubongo linaloitwa hippocampus na hukuza pia mishipa mipya ya fahamu, na hii ni muhimu sana katika kuimarika uwezo wa kukumbuka vitu mtu, uwezo wa kuelewa na kupata kinga kutokana na magonjwa kama ya kusahau, kensa, kuimarisha utendaji kazi wa ubongo na kadhalika. Profesa Mattson anaendelea kusema, tumeweza kuthibitisha matokeo mazuri sana ya saumu katika kuimarisha mwili, kuchelewa kuzeeka na kutopata ugonjwa wa kusahau na kuimarisha utendaji kazi wa seli za ubongo na nguvu zake, kusafisha vitu vya ziada visivyotakiwa mwilini, ambapo utendaji kazi huo huongezeka kutokana na kuimarika zenyewe kwa zenyewe nguvu za mwili za kujikinga na maradhi, na hilo limethibitishwa kwa kiwango cha 100%. Chuo Kikuu cha Sydney nchini Australia nacho kiliamua kufanya uchunguzi kuhusiana na faida za saumu. Kilitaka kujua siri ya faida hizo. Kilifanya uchunguzi ambao matokeo yake yalichapishwa tarehe 11 mwezi wa tatu, yani mwezi wa Machi 2020, hivi karibuni kabisa. Matokeo ya uchunguzi huo yamechapishwa kwenye jarida la Cell Reports. Anasema Profesa Mark Lawrence, sikilizeni kwa makini wapendwa wangu. Anasema tumetumia teknolojia na vyombo vya kisasa kabisa vya uchunguzi kufanyia utafiti faida za swaumu katika ini la mwanadamu, na kwa mara ya kwanza tumeweza kujua kwamba saumu inatoa mchango mkuu katika kulinda usalama wa ini kwa sura ya ajabu kabisa. Na vile vile saumu inatoa mchango mkubwa sana katika kutibu magonjwa ya moyo na saratani, yani kensa. Ujerumani nayo imefanya uchunguzi kuhusu faida za saumu. Bodi ya madaktari ya zahanati ya Buchinger Wilhelmi BWC imefanya uchunguzi mkubwa sana kuhusu saumu na ripoti yake kuchapishwa katika jarida maarufu la PLOS One tarehe 2 Februari 2019. Uchunguzi huo umegundua yafuatayo kwamba asilimia 84 ya watu waliofanyiwa uchunguzi wamepona maradhi yao sugu kwa namna ya ajabu, kama maradhi ya sukari daraja la pili, maradhi ya viungo na maradhi ya figo na cholesterol na shinikizo la damu. Sasa wapendwa wangu, twendeni kwa chuo kikuu nambari 1 duniani, chuo kikuu cha Harvard. Chuo kikuu hicho cha Marekani nacho kimefanya uchunguzi kuhusu taathira za saumu na hivi karibuni kimechapisha makala kadhaa katika tovuti yao kwenye mtandao wa intaneti. Uchunguzi wa chuo kikuu hicho unasisitiza kwamba saumu ina athari nzuri kwenye kanali zinazohusiana na uzalishaji wa nguvu katika seli, suala ambalo hurefusha umri wa mtu.
Saumu ina faida nyingi ambazo ni vigumu mtu kuamini katika kutibu magonjwa sugu kama vile shinikizo la damu na sukari na kolesterol. Na saumu inazisaidia sana seli kupunguza takataka za mwili zinazosababisha maradhi mengi. Hebu sasa acheni nikusomeni yaliyoandikwa kwenye tovuti ya chuo kikuu cha Harvard, tuone wanasemaje. Chuo kikuu cha Alabama tarehe 10 Aprili 2018 kilifanya majaribio ya aina yake kwa ajili ya kujua idadi ya masaa bora ya kufunga, na kiligundua kwamba kufunga saumu kila siku kwa muda wa baina ya masaa 16 hadi 18, taban hii inafanana na funga ya Kiislamu, kwa muda wa wiki 5, naam, siku 35, kumetoa matokeo ya ajabu mno yaliyowastaajabisha watafiti. Kwanza, shinikizo la damu limeboreka kwa kiwango cha hali ya juu. Cholesterol yenye madhara ilipungua sana pia katika damu baada ya siku 35 za kufunga. Na maneno hayo yamechapishwa katika tovuti ya chuo kikuu cha Harvard cha Marekani. Uchunguzi unathibitisha kwamba kufunga saumu kwa muda wa siku zisizopungua 35 ni jambo la dharura sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, je, hakujua uhakika huo wa faida kubwa za saumu na kwamba hakuna udharura kwa mtu kufunga siku 35? Anasema alayhi salatu wassalam, man swama ramadhana thumma atba'ahu sita min shawwal kana kasiyami dahr, rawahu Muslim. Man swama ramadhana thumma atba'ahu sita min shawwal kana kasiyami dahr, rawahu Muslim. Yani, anaifunga Ramadhani kisha akafuatanisha na siku 6 za Shawwal huwa ni kama vile amefunga mwaka mzima. Ni hadithi iliyopokewa katika kitabu cha Muslim. Mtume huyo mtukufu amewatangulia wasomi wote na alituainishia wakati na idadi ya siku bora kabisa za funga. Mwezi wa Ramadhani ni baina ya siku 29 hadi 30. Ukijumlisha na siku 6 baada yake, yaani za funga ya 6 ya mwezi wa Shawwal, kiujumla ni siku 35, kama unavyoonyesha uchunguzi wa kiutaalamu uliofanywa na watu wasio Waislamu. Wallahi, hadi leo hatujamthamini anavyopasa kuthaminiwa mtume wetu huyu mtukufu. Hakuna chochote kilichogunduliwa na wasomi chenye manufaa ila Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituamrisha kukifanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.